Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Sehemu ya tatu, maombi ya toba. Wokovu unapatikana kwa mtu mara anaposamehewa dhambi zake baada ya toba ya kweli. Mtu ambaye anafanya toba ya kweli, huyo mtu anasamehewa dhambi zake na anakuwa mtu ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha yake. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 77. Lakini sasa ili iwe toba kabisa, iwe toba ya kweli, ili toba iwe toba ya kweli mbele za Mungu na iwe kuleta msamaha wa dhambi, ili iulete sasa msamaha wa dhambi tu, ni lazima iambatane na jambo hili la tatu. Jambo la tatu ambalo inatakiwa sasa ili toba iwe toba ya kweli mbele za Mungu na iweze kuleta msamaha wa dhambi, ni lazima iambatane na kitu kama hiki. Kinaambatana na kitu kama hiki ambacho kinasema, jambo la tatu nasema kuacha uovu wote na kutupilia mbali, kugeuka na kurudi katika njia za Mungu katika moyo mpya na kuwa tayari kutenda yaliyo halali na haki. Unaona? Narudia tena. Ili iweze kuwa toba ya kweli na iweze kuleta msamaha wa dhambi, ni lazima kuacha uovu wote na kutupilia mbali, kugeuka na kurudi katika njia za Mungu katika moyo mpya na kuwa tayari kutenda yaliyo halali na haki. Hiyo ndio inaitwa toba ya kweli. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 27. Biblia inasema tena, mtu mwovu atakapogaili na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponywa roho yake, nayo itakuwa hai. Unaona, mtu yoyote ambaye anayeacha matendo yake ya dhamani, anaendelea kutenda haki, Biblia imemwahidi na Biblia imehakiki kabisa, unasema huyo mtu ataponywa roho yake. Unataka kuponywa roho yako, lazima uache kutenda mabaya mbele za Mungu na mbele za watu pia, na atakuwa hai. Ndio maana kuna watu leo roho zao zimekufa, hawana dhamiri iliyo safi, kwa sababu hawana toba ya kweli, hawana toba ya kweli mbele za Mungu. Ndio maana wamekufa rohoni, ndio maana sio hai tena, hawezi kuomba kwa sababu toba yake haiko, haina matokeo makubwa, kwa sababu bado anaendelea kutenda maovu. Pamoja ni Mkristo, lakini bado anaendelea kutenda maovu. Mstari wa 28, kwa sababu atafakari na kugaili na kuacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi, hatakufa. So unaona, kwa sababu atafakari na kugaili na kuacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi. Kuna mambo mengine ambapo mwanadamu anapoendelea kutenda dhambi, maisha yake yanakuwa mafupi sana, lakini Biblia imemhakikishia hakika ataishi na wala moyo wake utakuwa hai. Sikiliza mpendwa, acha matendo mabaya. Unapoingia kwenye maombi ya toba, hakikisha kabisa, hakikisha kabisa kuacha uovu wote na kutupilia mbali. Unakusudia moyoni. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia. Roho Mtakatifu yuko hapo kwa ajili ya kusaidia. Hebu twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana hapo ulipo. Mwambie Mungu, nisaidie niache dhambi kabisa. Natupilia mbali kila dhambi ya kila namna. We mwambie uzinzi, natupilia mbali katika jina la Yesu. Hebu mwambie tu Bwana, katika jina la Yesu, uzinzi na utupilia mbali katika jina la Yesu. Ulevi na utupilia mbali katika jina la Yesu. Kusalitiwa ndani ya ndoa natupilia mbali katika jina la Yesu. Natupilia mbali Bwana, natupilia mbali kila dhambi, kila uovu waliotenda baba zangu, waliotenda babu zangu, natupilia mbali katika jina la Yesu. Nataka kuwa hai rohoni, nataka kuwa hai rohoni, nataka kuwa hai rohoni, nataka kuishi tena. Rita rabababa, rita ramashitirinu ramamama. Wewe zungumzia tu, mwambie Mungu Mbali kila uovu wa kila namna, chochote ambacho nilichokuwa nakitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Inawezekana mama ulikimbilia kutazama yaliyo mabaya, yaliyo machafuko. Inawezekana mama, kwenye mikono yako hurabasheterita, kwenye mikono yako ilipokea vitu viovu, ndio maana umeruhusu, umepigwa. Inawezekana kinywa chako kilitumika vibaya, adui akaharibu tabia ya maombi. Katika jina la Yesu Kristo natupilia mbali. Nataka kuwa hai rohoni. Returamamama seteritaraba ranurama, maana imeandikwa tena, mtu muovu atakapogaili na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo harari na haki, ataponywa roho yake. Mungu ponya, ponya roho zetu. Mungu ponya roho za watoto wetu. Mungu gaili kila dhambi walizotenda watoto wangu, kila dhambi waliotenda mke wangu, kila dhambi waliotenda Bwana familia. Gaili Mungu, tunataka tuwe hai rohoni katika jina la Yesu Kristo. Rama mama mama shitiritaraba yarimusataramasata rituramasitiritarabo yerimusitiritarama mama ritarabababababa ritaramasitiritarabo yakarina rindure mushitirita. Asante Bwana, asante Mungu, umesamehe, samehe dhambi zetu, samehe, tupilia mbali kila uovu ambao wazazi wetu wametenda kwa mawazo, kwa maneno. Tupilia mbali uovu wetu katika jina la Yesu. Maovu yetu Bwana yamekufarakanisha wewe katika jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekeza wataponya nchi yao. Ninaponya familia yangu, ninaponya mtaa wangu, ninaponya wilaya yangu, mkoa wangu na taifa zima katika jina la Yesu Kristo. Ripupupushiterita, wewe ndio Mungu wetu tuponyaye katika jina la Yesu Kristo. Tukiungama dhambi zetu kwa uaminifu, na wewe Mungu natusamehe katika jina la Yesu. Ritura mama shatarabu, ikiwa dhambi zetu umeziweka mbali magharibi na mashariki, ndivyo Mungu dhambi zetu umeziweka mbali katika jina la Yesu Kristo. Rita rabababa, rudia familia zetu, rudia, rudia Bwana kazi zetu. Inawezekana tumetenda dhambi tukakosa ajira, inawezekana tumetenda dhambi ndoa zetu zikafa, inawezekana tumetenda dhambi Mungu kila anachopata kinapotea. Ninaomba Mungu nirehemu, ninaomba Mungu nirehemu, naomba Mungu nisamehe, naomba Mungu nitakase. Takasa nafsi yangu, takasa moyo wangu, takasa mwili wangu. Rita rabababa ratarabu, ninatubu Bwana, ninatubu juu yangu mwenyewe. Tubu kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, tubu kwa ajili ya familia yako mwanamke, tubu kwa ajili ya matendo yako nayoyatenda katika jina la Yesu Kristo. Riturabababababa ritarabababa Etaraba, naachilia amani kwenye moyo, naachilia amani kwenye moyo. Inawezekana umekosa amani, naachilia amani kwenye moyo, naachilia amani usiku wa leo, naachilia amani katika jina la Yesu, naachilia amani mchana na asubuhi, naachilia amani kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia amani katika jina la Yesu. Wewe uliyekosa amani kwa sababu ya umekosa amani kwa sababu ya dhambi, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, roho ya mashtaka ndani yako, roho ya mashtaka ndani yako ninaitoa katika jina la Yesu. Roho ya hatia, oh, roho ya hatia, roho ya hatia ninaitoa the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante Bwana kwa upendeleo wako katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Bariki msikilizaji wangu huyu. Asante kwa damu yako Bwana. Naamini Mungu umetusamehe, maisha mapya yamezaliwa. Mungu naamini Bwana umegaili kila uovu, umegaili kila kitu chochote ambacho naendelea kwenye maisha yake. Na kushukuru Bwana na kurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kwa maombi zaidi, je, ungependa kuomba pamoja na mimi? Tukawekeana ratiba za maombi, tukawa tunaomba kwa namna ya kutumia WhatsApp. Inawezekana kwa kunipigia simu, unaweza kutumia namba hii 0765 0765 91 56 na 04, 0765 91 56 na 04. Mungu akubariki.